Shalom shalom, mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kabisa utakuwa ni mzima wa afya. Leo ninaomba tuzungumze kuhusiana na habari za ndoto. Haleluya. Ndoto ni nini? Ndoto ina maana gani? Ndoto ni lugha ya picha ambayo Mungu anazungumza na wanadamu. Ndoto ni lugha ya picha ambayo Mungu anazungumza na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza vipi katika ndoto? Au kila ndoto huwa inakuwa ina maana yake, ambapo pale Mungu anapokuwa anazungumza na wewe. Tukiangalia mifano mingi katika Biblia, tunakuja kuona wakina Yusufu walikuwa wakiota ndoto, tunakuja kuona wakina Daniel waliweza kutafasiri ndoto au kuzipambanua ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. So ulimwengu wa ndoto ni mpana sana. Leo nitazungumza tu kwa kifupi sana kwenye package ndogo sana ambayo Mungu anavyoweza kukupa taarifa ya jambo fulani kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika Biblia tunaona katika Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 19, wakati Mungu anampatia taarifa Yusufu kwamba asimwache Mariamu mke wake, kwa sababu ujauzito alipokea Mariamu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yusufu haikuweza kuwa rahisi mpaka pale Mungu alipoweza kusema naye katika ndoto. Haleluya. Ukisoma Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 19 mpaka 21 inasema hivi: naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Alitaka kumwazimu kumwacha kwa siri nani? Mariamu. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumwacha Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kesi hii ya Yusufu haikuwa rahisi, hata kama ndugu mtazamaji unayemtazama, mwanamke hujawahi kuweza kulala naye, lakini anakwambia ana ujauzito. Haikuwa rahisi. Je, ni nani ambaye angeweza kumpatia ujumbe huo kwamba ujauzito huo ambao mke wako ameuchukua, ndio kwanza tu ni posa ambao mke wako ameuchukua ni kwa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu, isipokuwa Mungu mwenyewe. Hii inatufundisha nini? Kuna mambo ambayo kwa kibinadamu hauwezi ukayaona au kuyafikiria, isipokuwa Mungu mwenyewe lazima ahusike, na anahusika kwa kutumia ndoto. Anakupa taarifa kwa kutumia nini? Kwa kutumia ndoto. Kuna mambo mengine there is no way ambayo Mungu anaweza kuzungumza wewe isipokuwa kwenye ndoto peke yake, na lazima uweze kupata tafsiri ya ile ndoto. Amezungumza kwa wewe kupitia kwa namna ipi? Dhamira ya ile ndoto au kiini cha ile ndoto inazungumza nini? Sasa leo hii Mungu aliweza kumuonya nini Yusufu? Ndivyo katika kwa nyakati zile, ndivyo katika wakati huu tuliopo leo sasa, Mungu anasema na sisi kupitia ndoto. Mara nyingi anazungumza na sisi kupitia ndoto, anatuonya juu ya jambo fulani, anaweza akatusemesha juu ya jambo fulani kupitia ndoto. Lakini imekuwa ni ngumu kwenye kutafsiri ndoto, imekuwa ni shida kwenye kuweza kutafsiri ndoto, isipokuwa labda uweze kuwa na mtu ambaye aliyekuweza kutangulia kiroho aweze kutafsiria hiyo ndoto, kwa sababu kila ndoto ndani yake kunakuwa kuna ujumbe wa Mungu. Hauwezi ukaota ndoto tu isipokuwa umepata na ujumbe kutoka kwa Mungu. Na ndoto zote mwanadamu anavyokuwa anaota zinatoka kwa Mungu kwa ajili ya kuweza kumjulisha jambo linalokwenda kutokea mbele, au kwa ajili ya kumkumbusha jambo fulani ambalo limepita. Ndani yake kunakuwa kuna ujumbe. Ujumbe wa Yusufu hapa tuliona kwamba aliweza kupata asiweze kumwacha mke wake kwa sababu amepokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa ndoto yako wewe leo hii ukiamka asubuhi, je, huwa unaikumbuka?
Je, huwa unaomba? Je, huwa unaiandika? Kwa sababu anakuwa ni Mungu halisia amezungumza na wewe. Yawezekana ukataka kuingia katika biashara fulani, ukataka kujenga nyumba, lakini Mungu akakusemesha katika nyumba, katika habari ya kujenga nyumba. Katika kukusemesha kule ukashindwa kumwelewa, rudi magotini, mwambie Mungu, nipe tafsiri ya kuweza kuipambanua ndoto hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mwana Mungu nakwambia hiki kitu kama hiki? Kwa sababu wengi leo hii tunapoteza mwelekeo au tunapoteza lile kusudi la kimungu ambalo Mungu amesema na sisi kupitia ndoto, tukashindwa kumwelewa kwa kutokuuliza, tukashindwa kumwelewa kwa kutokupambanua zile lugha za ndoto. Ninaamini kabisa, ndugu mtazamaji unayenitazama, hapo ulipo, Mungu ashakusemesha kupitia ndoto kwa namna nyingi sana. Haleluya. Amesha kusemesha kupitia ndoto kwa namna nyingi sana. Yawezekana ukataka kujenga nyumba kama nilivyosema awali, yawezekana ukataka kufanya biashara, yawezekana ukataka kuingia kwenye ndoto, kwenye ndoa. Sasa kabla hujaingia kwenye ndoa, Mungu tayari anakuwa ameshakusemesha juu hilo jambo. Au kwa lugha nyingine tu, kama unakuwa huelewi juu ya ndoto fulani, muombe Mungu. Au kwa lugha nyingine, kama unataka Mungu akusemeshe ili uweze kuelewa, muombe Mungu ili Mungu aweze kusemesha na wewe kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumza leo kwa kifupi sana habari za ndoto. Ninaamini kabisa kwa wakati ujao tutazungumza kwa mapana zaidi. Shalom. Mungu akubariki. God bless you.